I'm still at JKIA Terminal 1C, of course, departure to international. People are boarding international flights. Na niko kando ya amazing content creator, CEO Njugush Creatives, Bless Njugush. Rada?
Mimi niko fiti. Unajua kwa nini tuko once na ni usiku? Unajua kwa nini watu wa kwenda safari za mbali wanakujaga usiku hapa? Juu ni once.
Haya. Do you know 1C?
Si ni once. Sasa like once like
1C. Ndio kimenifikia. Now, Njugush, of course, your good friend, a friend, a partner, someone you always look up to every single day. Abel and Bim Kuru, they're heading to Australia for the Juice Tour.
Ameenda. Lakini watarudi sasa. Sasa nitasema nini? Wameenda, but sasa everything stopped because of them. Wameenda, wishing them all the best. Na najua huko kitu inaenda kutandikwa. But watatupata tu, si tuko hapa. Si tutakuwa na wao hapa wakirudi, kwani nadhani wanaenda kuishi huko? Unajua wanaona ni kama wamenini sana.
How do you feel to see a creative, traveling like 16 hours just to go push?
I think for me this is not for anything but digital. I think for me digital ina come in a very huge way because wa it ni mass media. Tuulizane tu kweli, ingekuwa ni mass media. Jamaa amefanya vipindi mingi sana na siongei vibaya za TV lakini haitoka nje. Mara umecheki kwa very small village. So I think if we mix with what we are doing in mass media, in mass media and now in digital, below the line, I think it's huge possibilities. Na hiyo ndio maana unaonaga msee anafanya kitu kwa ushago. Hivyo tu for nothing. So I think it's a big testament for digital in a big way may come through for young guys. Well, Abel is old, but for young guys.
For young guys. Of course, during an interview, Abel alisema hawezi kuachia gari yake. Inasemekana huna gari.
Nataka sasa tutafute nayo pesa hii Nairobi. Wewe utaona.
Vipi?
Unajua hayuko hapa. Unajua kuchota maji nini?
Oh, okay, Njugush, just to ask you, how do you feel to be here to witness someone living, just going to, a creative living the country? What is the feeling as a creative?
I think I'm feeling so proud that we can be able to do, fanyaga hapa, but there's a big thing what we can see on their eyes going outside. Na unajua hajaenda ati kuact filamu, aenda aketi chini apewe kiti apige story. So I think it's really huge, it's really big as to what you guys want to consume. Wasee sasa ndio wanasema sisi tunataka kipindi so I think it's a big and it's not hapa. I believe a lot of people wataenda nje. Yeah, to reach to our fellow brothers and sisters wenye wako huko wenye wana thirst ya hiyo content wanataka kuiona live. So I think it's a huge day, it's a big day. Aya, pole pole basi. I think it's a big day and I'm feeling so proud for that young man.
Because this year, new year, new goals, everyone has a target this year. Recently, you posted TTNT5 coming up pale Sarit Center. Guys are rushing to buy the early tickets. Ni kama ulifanya blunder.
Hey man, it's chaos bana, it's chaos. Unajua sasa tulisema tupeleke mahali watu thao sita watakuja. Hey, lakini vile naona, ay. I think 2 months two tutakuwa tumesell out. Haya, washaenda 2 months two, I think tutakuwa tumesha sell out. And that's what tuli announce mapema because this time tunataka we do it. The last time tuli sell out 3000, sasa tunataka kuwa na 6K kama inaweza. So that's why tunasema hizo ticket vile zinaenda, the first day zilienda almost thou. No, the first 2 days. The first one ilikuwa kama 500, ingine sasa inajaza. So it's crazy, but also wase I think wameelewa what early bird means. Juu early bird unajua kitambo ulikuwa unasema early bird zindangojea early bird zinakuwaga cheaper. So as we continue zinaenda zikipanda. So I think it's really huge what's happening. Let's wait and see. July 27th kitu inapigwa sana.
Remind us where to buy the tickets.
Madfun.com. Enda tu kama unataka tu Madfun 27th of July, madfun.com. Tafuta tu hapo TTNT5, ununua tiketi yako alafu mambo inakuwa vulai.
Mambo inakuwa vulai, of course. What do we expect now? TTNT5, it means something special. First TTNT, second, third, fourth.
Being the fifth one, do you feel pressure now?
Oh, hii nayo Hii nayo manzile kazi tumekuwa tukiipigia na YouTube Kinyama Kimeenda na Twitter. I think you guys just be ready for it's always different, it's always bigger, but ni ile TTNT. Hakuna vitu tunabadilisha. Watu wanasema wapewe hiyo ndio wanapewa, but it's gonna be special, it's gonna be heavy. Yeah.
You know, every TTNT always have a surprise act. The first one, you know, was Sele unveiling the pregnancy. Second one, Tugi was there. Third one, we didn't. We had stories of Tugi. This fifth one, do we expect to see Toria?
Sasa hiyo ni surprise. Unajua nikisema saa hii itakuwa surprise, itabidi nitafute surprise nyingine. Sasa nikisema itakuwa surprise.
All right, because as round now, Manchester United had to win 4-3 to secure a semi-final with Coventry City.
Lakini tunaenda kugongwa pale mbele, hata si wenyewe tunajua. So wacha tufurahie, tuacheni tu tufurahie saa hii. Pale mbele tunakung'utwa na mtaniuliza 2-1. Unajua ni vizuri kusema ukweli, tumekuwa tukiona vumbi. So leo vile naona jua imetoka ndio umeona hatuna sweta.
Thank you so much, Njugush. Maybe to your fans, you can tell them something.
Thank you so much, manze, for always supporting and by large for always supporting all creators. Nimekuwa nikiona wase wakipost, oh, sijui kati ya nani na nani nani mkali, alafu wase wanasema siku hizi tuna support wote. So I think idea ni kusupport each other. Juu ideally if I do a show, mtu mwingine afanye show na mwingine, tuna create hiyo market ya wase kutarajia show ya nani next tutalipa. So it's never about so let's keep supporting the creatives pia in terms of time hiyo jeshi. Thank you, just supporting in our own small way. Asanteni sana.
All right, thank you so much for speaking to us, HPM Buzz. Hope to see you next time. I wish you all the best. TTNT5, amazing. We're waiting and ready.
Asante. Ready. Glory, glory. Oh, TTNT5. Better and ready. Well, ingia hapa nunua ticket. Glory.